Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza kwa mara ya kwanza kabisa leo bwana. Mambo yamekuwa tofauti kwa sababu tunafahamu kwamba kwa kila kitu ambacho kibaya ambacho kinamkuta HARMONIZE, kuna baadhi ya watu huwaga ni wako upande wa WCB, huwaga wanasherekea, wanamkandia na vitu vingine kama hivyo, lakini leo pia ilikuwa hivyo hivyo, lakini baada ya vitu kuwa serious ni kwamba wakarudisha moyo na kuanza kumtetea HARMONIZE kwa namna moja au nyingine. Hii ni kuhusiana na lile sakata ambalo limejitokeza kule Kenya mara baada ya HARMONIZE kuingia katika kashikashi za hapa na pale ambazo tumeshazizungumzia katika video zilizopita, ambapo ikapelekea mpaka HARMONIZE kumpiga Eric Omondi ngumi mdomoni. So Baba Levo alikuwa ni moja kati ya watu ambao walizungumzia hili swala bwana. Baba Levo ni moja kati ya wadau ambao walizungumzia hili swala, ambapo yeye mwenyewe akasema kwamba Kilandage amekula za uso huko Kenya, alafu akasema kwamba bwana jana kadundwa, leo kala za uso, angerudi tu Tanzania. Lakini pia vile vile baada ya hapo Baba Levo akaposti tena video ikionyesha jukwaa ambalo HARMONIZE anatakiwa kuperform, akasema kwamba bwana kiwanja kinauzwa Kenya huko, dalali Kilandage. Okay, kuna video nyingine tena akaandika kwamba bwana walitumia kawimbo ka Diamond kujaribu kuokoa jahazi, angerudi tu jamani. Okay, so baada ya hapo ni kwamba akaposti tena video nyingine ikimuonyesha Eric Omondi akiwa on stage ana perform, akasema bwana hongera sana Eric Omondi kwa show ya jana Kenya, umejikita kwenye uhalisia sana. Alafu akasema kwamba bwana nasubiri posti yenye uongo mwingi kutoka kwa Kilandage. Hizo ni kashfa na kumwandama. Bwana, hiyo ni zote hizo zinaonyesha kabisa kwamba ni kumwandama. Hizo ni posti za Baba Levo akiwa anamwandama HARMONIZE Konde Boy. Lakini pia vile vile akaposti tena habari ambayo ilisambaa baada ya HARMONIZE kukamatwa, akasema ile posti ya kutoka NTV Kenya imeandikwa kwamba Tanzania singer Rajabu Abdul Kahali aka HARMONIZE arrested in Nairobi for illegally obtaining money for false pretense. Hapo akasema bwana, sijapenda kwa kweli, wasanii wa Tanzania tuungane. Sasa hapa ndipo alivyoanza kumtetea HARMONIZE. Lakini kabla ya kuzungumzia issue ya Baba Levo alivyomtetea HARMONIZE, lakini pia vile vile kuna issue ambayo ilijitokeza pia hata Juma Lokole naye pia akiwa ni moja kati ya memba wa WCB, na yeye naye aliandika kwamba bwana, kutoka katika gazeti la Mwananchi, Omondi ndio akome kuchukua wahuni. Bwana HARMONIZE baada ya gazeti la Wananchi kuandika kwamba HARMONIZE adakwa na polisi nchini Kenya, Juma Lokole akaja akasema hivyo kwamba Eric Omondi aache kuchukua wahuni. Sasa kwa upande wa wasanii wa Kenya walikuwa wapo upande wa HARMONIZE kumtetea. Kwa mfano kuna jamaa hapa kutoka Sauti Sol anafahamika kwa jina la Bien Sol. Bwana yule jamaa Tolu wa Sauti Sol bwana ameongea na yeye pia la kwake, alafu akasema kwamba bwana wewe, amemposti Eric Omondi, alafu akasema kwamba wewe kila mtu anataka kukuchapa. Yani Eric Omondi amekuwa kidogo katika controversy nyingi sana kule Kenya, akiwa anataka kupigwa na watu wengi sana. Kwa mfano Khaligraph Jones alikuwa amempania sana Eric Omondi kumtandika na vitu vingine kama hivyo. So the same thing applies pia kwa HARMONIZE, na yeye pia imetokea hivyo, kwa bahati mbaya akampiga ngumi Eric Omondi. So huyu jamaa wa Sauti Sol akasema kwamba bwana wewe, kwa nini kila mtu anataka kukuchapa? You are so annoying. Yani unaboa. Yani wanadai kwamba Eric Omondi anaboa na ndio maana watu wengi sana wanataka kumpiga, ikiwemo Khaligraph Jones, na this time around ni HARMONIZE. Akasema kwamba I wish angekupiga zaidi na ningekuwa hapo ningekuongezea. So huyo ni Bien Sol amezungumza hivyo kuhusiana na hiyo issue. Lakini tukirudi sasa kwa upande wa Tanzania bwana, ni kwamba Baba Levo akarudisha moyo nyuma akiwa kama Mtanzania, akaweka uzalendo mbele na akaifuatilia hii situation kwa karibu. Baba Levo ghafla tu akasema kwamba akaweka post kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baba Levo huyo aliweka post akaandika kwamba aliweka posti ya Eric Omondi by the way. Baada ya kuweka posti ya Eric Omondi, Baba Levo hapa chini akaandika kwamba bwana, tunaomba mumwachie msanii wetu haraka iwezekanavyo. Nasikia wewe ndio chanzo, yani Eric Omondi ndio chanzo. Kama ni kweli please muachieni, tunampenda kila ndage wetu, sio sawa.
Kila ndage wetu kunyea debe huko Kenya, sijapenda. So hicho ndo kitu ambacho amekisema Baba Levo. Lakini akaweka tena posti nyingine ikafuata, akaandika kwamba bwana Bamwizi sijapenda kwa kweli, wasanii Tanzania tuungane kumtetea msanii mwenzetu. Ameandika hivyo kwamba wasanii wa Tanzania, yani Baba Levo sasa anahamasisha kwamba wasanii wa Tanzania waungane kwa ajili ya kumtetea msanii mwenzao ambaye ni HARMONIZE, ambaye alikamatwa kule Kenya kutokana na makosa ambayo alikuwa amefanya Eric Omondi. Lakini baada ya hayo yote ni kwamba Eric Omondi bwana alikuja, alistep forward na kuomba msamaha. Maana inasemekana kwamba yeye ndiye aliyekuwa anapita katika baadhi ya klabu na kuchukua hela akidai kwamba ametumwa na HARMONIZE, kumbe hajatumwa. Alafu HARMONIZE alikuwa hana habari, hivyo basi unakuta watu wakaanza kumwandama na wale owners wa club zile ambao wameshamkabidhi fedha Eric, basi wakawa wanadai kwamba inakuwaje HARMONIZE hajatokea wakati fedha tumeshatoa, kumbe fedha amechukua Eric hajafikisha kwa HARMONIZE. So hapo ndipo mambo yalipokuwa moto mpaka HARMONIZE akakamatwa na askari kwa ajili ya kutoa maelezo, na Eric Omondi alipofika pale akawa anaongea baadhi ya vitu ambavyo nadhani HARMONIZE hakuelewa ni nini hasa kinaendelea, akamtwanga ngumi ya mdomo. So hivyo ndivyo hali ilivyotokea. Lakini all in all ni kwamba kwa bahati nzuri bwana Eric Omondi ameomba msamaha na mambo yameshakwisha, na tumeona kuna video ambayo imemuonyesha Eric Omondi akiwa yuko na HARMONIZE kwenye ndege na wamezungumza hili swala vizuri kabisa, wamesort things out na sasa hivi wako peacefully, na tunategemea kuona wakiwa wanafanya kazi zaidi kadri ya siku zinavyozidi kwenda huko mbele. So hivyo ndio vitu ambavyo vimejitokeza huko Kenya, ambapo huku Bongo bwana pale mwanzoni wakina Baba Levo, Juma Lokole na watu wengine walikuwa kama vile wanashadadia au wanafurahia vitu ambavyo vimemsibu HARMONIZE, lakini baada ya kuona kwamba vitu vimekuwa serious na wakafuatilia hii issue kwa undani, wakajua kwamba HARMONIZE alikuwa hana kosa lolote, mwenye kosa alikuwa ni Eric Omondi, basi moja kwa moja Baba Levo akarudi nyuma na kuanza kusisitiza au kuhamasisha Watanzania washikamane, wasanii washikamane, ili wampiganie HARMONIZE. Kama mambo yatazidi kuwa ovyo, atazidi kushikiliwa pale kituoni, basi watu wampiganie kwamba HARMONIZE bwana apate kuachiwa awe huru, kwa sababu kosa ni la Eric Omondi na halikuwa la HARMONIZE kabisa. Lakini kila kitu kimeenda sawa, tumeona mshikamano. Baba Levo ameonekana ni mtu ambaye yuko very reasonable bwana, kwenye sababu ya kufanya vitu yani Baba Levo anaonyesha kwamba amenyooka. Bwana hana habari za upendeleo, pale panapobidi Baba Levo anaweka uzalendo mbele. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, na wewe pia ukiwa kama mdau nadhani utakuwa umefuatilia hili swala kwa undani kabisa, kwa ukaribu, na pia vile vile unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section. Unazungumziaje hatua ambayo ameichukua Baba Levo, Eric Omondi pamoja na watu wengine ambao wamelifuatilia hili swala kwa karibu? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.